The Impact, tunakuja na impact, msikilizaji wangu. If you not been there, I say this is the place to be. Usijali, tutakupeleka pole pole. Nilikupatia word fulani nikakwambia, ukaniambia utaniambia baadaye. Sasa nakupa na nyingine.
Eh,
Kuna word nimepata, tunakupeleka na Rieng.
Nariei.
Take that, it's your homework.
Sawa sawa.
Anyway, msikilizaji wangu, today in the Impact bado tunazidi kuamsha wenyewe, nakwambia tunaamsha dude.
Mm, mm, mm.
Mkoko unaalika maua. Talking of that, it's 95.0, call it IQRAFM, ukiwa nami Omar, na bado we still having my special guest here, amenikaribisha vizuri.
Abubakar Muhammad,
I hope samaki wa nazi bado wako.
samaki wa nazi bado yuko.
Pole pole msikilizaji asisikie.
Eh, eh, tunataka ukule kutoka kichwa mpaka mkia, wote ni wako, tumekuwekea.
Okay, bado wako kabisa.
Mm.
The body it's okay.
Yes.
Kichwa nitakuwa na kichwa cha samaki. Unaomba kila kichwa cha samaki utafikiria kama samaki. I don't know if that's the part ama sijui.
It actually has more nutrients.
No, ojo kinyumbani sijui why wanakuambia kila kichwa cha mbuzi utafikiria kimbuzi mbuzi.
People wanasema
So kichwa cha nitakuachia wewe.
Mimi aha,
Oh, anyway, nataka tuangazie vitu viwili vitatu.
naam,
Umeenda katika let's say umeenda katika hotel fulani, ukafika pale ukaitisha maji na soda.
ndio. Mhm, mhm,
Take this instant. Ukaletewa maji but soda ukaambiwa soda hatuna.
mm.
Kuna nini nyingine? Hakuna, kunywa maji uende zako. How would you feel?
My feeling will be, it will be very bad. Tasikia vibaya sana.
Tamtandika mbao.
Hata unaweza kufikiria kwamba mimi sitakikani hapa, hawa hawanitaki. Hiyo ndo tunasema kwamba wacha niondoke niende zangu.
Wacha niondoke niende zangu.
Eh,
Msikilizaji, we are talking about customer service. Ni kitu gani ambao kwamba umeifanyiwa ukaona kwamba this thing ama this institution, hii place haini deserve kabisa, mimi niende mubakie na institution yenyu? Yes, that's what you are talking about today. 95.0, we are really talking about it. It's the Impact. Usibanduke, usiende mbali. Naam, talking about customer service ni nini?
mm. Hapa Bwana Omar, nitakwambia before tuzungumze customer service, lazima tumkague who is a customer. Tumkague kwanza huyu customer ni nani. Tukishamkagua customer ni nani, halafu ndio tutaenda kuona tutamfadhili vipi na service zetu.
Anyway, mtu yote mwenye anakuja kununua kitu, I think that's a customer.
Umefahamu? Ewa, that's a customer. That's a very simple nini.
Aha.
A customer ni yule mtu anakuja kuchukua kununua kitu, ama inaweza kuwa organization, inaweza kuwa an institution, inaweza kuwa mtu binafsi ama familia, wanaenda kuchukua kitu, wanaomba services, alafu wananunua services, si ndio?
Okay. All right. All right. Aha. Aha.
Ni customer.
Why are there poor services? Tuanzie hapo. Maybe it's a thing that we need to focus on because currently unapata most hospitals kuna wagonjwa wengi, lakini mtu anaona kwamba it's better niende kwa chemist than kukuja kwa hospitali fulani.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm. Yes.
Unapata kwamba there are two hospitals near each other.
Mm. Mm.
Hospitali moja iko na wengi na hospitali nyingine haina wagonjwa kabisa.
Mm.
Na everyday people wanakuwa wagonjwa.
Hata kwa hoteli, hata kwa manufacturing companies, wewe utachukua kitu fulani, utanunua, mi nataka spare fulani ya this make and not this make.
Yeah.
Hapa tunakuja kuingia katika masuala ya the service delivery you give to your customers. Wajua binadamu lazima akienda mahali lazima anataka akuwe appreciated. Manake wewe leo Bwana Omar ulikuwa na nafasi ya kwenda hospitali hii ukawacha ukaenda hospitali hii, hujalazimishwa kwenda huko.
Ama nibakie ninunue dawa chemist.
Ama ubaki ununue dawa chemist hata usiende hospitali.
Aha.
Lakini ukifika kwa mahali hospitali, kwa restaurant, kwa hoteli, ukakuwa appreciated kwanza, umesikia kwamba kufika kwako sisi tumefurahi, karibu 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 bwana, umefahamu?
Aha.
Hey, have a seat here please, umeelewa? Kwa hivyo ucheshi wa mtu anapokukaribisha ndio pale kitu cha kwanza unamleta mtu, your smile. Nikiingia your smile, kumkaribisha mtu, eye contact. Nitakupa mfano mmoja.
Juzi nimeenda na rafiki yangu katika duka la electronics. Eh? Tumeingia kwa lile duka la electronic, lakini yule bwana aliyokaa amekaa kwenye kiti na anasoma gazeti, na sisi tukaingia tukazunguka tukaangalia electronic na mwenzangu, halafu yeye anaangalia gazeti tu, umesikia Omar?
Bado anaangalia gazeti.
Halafu tukaangalia, halafu baadaye tulipokuwa tunatoka na sisi tukiingia, kitu ya kwanza tulimsalimia na akatujibu salamu. Tulipokuwa tunatoka anasema, "Ah, semeni niwasaidie na nini?" Too late.
Tusaidie na gazeti.
Ushasema kabisa.
You see such things, ndo mi naona kwamba we need to talk about customer service.
Yes. Halafu yes.
A good example, unapata kwamba tumeenda watu wawili, two people, tumeingia into a certain institution.
Yes.
Let's say tumeingia katika hotel two people, but mmoja amevaa official vizuri, eh? Ama amevaa vizuri, dress code yake iko sawa, alafu ukiangalia the other person ambaye ni mimi, maybe nimevaa t-shirt yangu simple, nimevaa na three quarter maybe simple, na nimeona bana, kuna joto, wacha nivae slippers.
Ndio.
It's okay to vaa slippers, si ndio?
Ndio.
But the kind of service mwenye atahudumikiwa hapa kwanza, labda nije kwako, ni nani?
Unataka nikueleze kwa mfano wako ama the original one?
No. The original version, not for you, the way it is.
For me, okay, not for me.
Mwenye atahudumiwa kwanza ni nani?
What the way it is, watamhudumia yule aliyovaa vizuri.
Why?
Unaona? Hasa hapa ndo tunahitaji training of the employees, kwa sababu kuna kitu tunaita perception bias.
Aha.
Wajua mtu atakuja na slippers. Customer service tunakataa kata kata mambo ya perception bias. A customer atakayeingia pale kwa mlango akuwe ni mrefu, ni mnene, ni mweusi, ni mweupe. Umesikia? Amekuja na slippers, amekuja na boots, amevaa vipi?
Aha.
Yule ni customer. Customer sisi usimchukulie kwa kumwangalia. We treat all our customers the same.
Aha.
Unajua katika communication skills tumezungumza kwamba hii pia inaweza kuwa katika namna unavyoongea na watu, lakini ukija katika customer service hapa ni vita tunapigana na wewe, kama utamhudumia mtu fulani vengine na kumhudumia mtu fulani vengine kulingana na mavazi ama kulingana na vile ametoka.
Okay.
Hapa tunapigana.
Kwa hiyo tukubali kwamba there is biasness in customer service.
Kwa hivyo ndiyo yes, there is right now, and that is why we keep on going to companies, na kampuni zingine zinatupigia sisi, "Abu, tafadhali njoo bana, watu wangu ni hawa."
Aha. Okay.
Sasa kitu ya kwanza ni hiring of your employees.
Before going to give out solution, tumeidentify kwamba kuna discrimination, I don't know what we will call them, lakini ziko ndani na zinafanyika, zinafanya customer service inakuwa poor.
Yes. Yeah. Ziko ndani sana kabisa.
What is the next step? Msikilizaji wangu, don't go far. Mtazamaji wangu, usipepese. If you blink, you will miss a lot. This is 95.0 IQRA FM ikiwa ndani ya The Impact. Usiende mbali. If you blink, blink hivyo umekosa. Anyway, usiende mbali.
Asante.